Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi Angeline Mabula amesikitishwa na utendaji kazi wa wafanyakazi wa sekta ya ardhi mkoa wa Ruvuma baada ya kutoridhishwa na spidi ya zoezi la upimaji na utoaji wa hati kwa wananchi wa mkoa huo. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Akiwa katika ziara ya kikazi kukutana na watendaji wa sekta ya ardhi mkoa wa Ruvuma, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula amesikitishwa na utendaji wa kazi wa wafanyakazi wa sekta ya ardhi mkoa wa Ruvuma baada ya kutoridhishwa na spidi ya zoezi la upimaji na utoaji wa hati kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, hali ambayo inasababisha wananchi kushindwa kutumia ardhi kama fursa.
Sasa kinachonisikitisha kingine hapa ni katika swala zima la utoaji hati. Kupima tumepima, kupima hatuendi kwa kasi kubwa, lakini hata wale ambao tumewapimia hawapati hati zao. Hivi unaweza ukaniambia inaingia akilini wilaya kama Namtumbo ina viwanja 7 ndani ya miezi 8 toka mwaka wa fedha umeanza, na katika viwanja 7 hivyo wametoa hati 4. Yaani hata zile 7 tu kuzitoa kwa 100% wameshindwa. Hebu niambie, kwa kasi hii ya utoaji hati tutawawezesha Watanzania kweli kuweza kutumia ardhi zao kwa shughuli za maendeleo? Manake bado hatujaweza kumsaidia Mtanzania wa kawaida. Are we serious na kazi tunayofanya? Au tupo tu kama basi tu kwa sababu mmeshahakikishiwa mshahara mnapata kutoka wizarani, kwa hiyo mkiwa huko halmashauri hata msipofanya kazi mko assured na mshahara wenu, ajira yenu ni ya wizarani. Lakini kama haina matokeo katika utendaji, ni wazi lazima hatua zitachukuliwa.
Kwa upande wake, Lugana Gwia ambaye ni meneja wa huduma za jamii katika Shirika la Nyumba la Taifa amesema mpaka kufika mwezi wa kwanza shirika lilikuwa na wapangaji kiasi cha shilingi milioni 27 katika nyumba 17,000 nyumba ambazo shirika inamiliki katika maeneo mbalimbali nchini, lakini bado kuna wapangaji ambao kodi bado hawajalipa, hivyo shirika itachukulia hatua za kisheria kwa wapangaji wote ambao hawajalipa kodi.
Shirika la Nyumba la Taifa mpaka kufikia mwezi wa kwanza tulikuwa tunadai wapangaji wetu takriban shilingi bilioni 27 kwenye nyumba 17,000 tunazomiliki katika maeneo mbalimbali nchini. Na tulifanya kampeni ndani ya mwezi mmoja, mwezi Januari, ya kuhamasisha wapangaji kuweza kulipa kodi zao na malimbikizo wanaodaiwa. Sasa baada ya kufanya kampeni hiyo, tunawashukuru wapangaji walio wengi wameweza kulipa kodi na malimbikizo wanaodaiwa. Na sasa tunafanya uchambuzi nchi nzima kujua nani kalipa, nani hajalipa. Baada ya hapo, shirika litachukua hatua za kisheria kwa watu ambao hawajalipa kodi, ikiwemo kuwanyang'anya mali zao na kuweza kunadi mali hizo kufidia kodi ambao wanadaiwa.
Licha ya kikao hicho kuwa mahususi kwa ajili ya watendaji wa sekta ya ardhi mkoa wa Ruvuma, lakini naibu waziri akikutana na wadaiwa sugu wa ardhi, na huku sekta za umma zikiwa ni baadhi ya wadaiwa sugu, na hapa wanaahidi mbele ya naibu waziri ni jinsi gani watalipa madeni hayo.
Kwa taarifa nilizopewa leo asubuhi ni kwamba kuna juhudi za makusudi ambazo zinachukuliwa na shirika, ni kwamba wameandika barua Wizara ya Fedha kuomba uhakiki wa madeni yake ikiwemo na kodi ya pango. Kwa hiyo tunategemea kulipa.
Nilianza kupunguza, lakini nilikuwa nimeumwa hapa katikati. Sasa naahidi kuanzia mwezi wa 7.
Hilo deni nimeshawasiliana na mkurugenzi wetu Dr. Ayubu Rioba. Dokumenti zote zinapofika za ardhi namtumia. Kwa hivi kwa sasa sina jibu, nasubiri jibu kutoka kwa mkurugenzi wangu mkuu. Asante.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina RUVUMA TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya RUVUMA TV.